Amina. Ni siku nyingine tena ambayo tumepata kibali machoni pa Bwana kuwepo tena nyumbani mwake, na tunaendelea na somo letu la kuza mahusiano yako na Mungu. Amina, amina. Endelea na somo letu la kuza mahusiano yako na Mungu, na tuko leo kwenye kipengele, bado tupo kwenye kipengele cha neno la Mungu. Amina, kwamba ili mahusiano yako na Mungu yakue ni lazima neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Kwa wakati mwingine ukitaka kujifunza, unayetumia mitandao ya kijamii, utaingia kwenye mitandao ya kijamii, utaandika Mchungaji David Ntandu, utayapata mafundisho yote na ya watumishi wengine wote watakaokuwa wakisimama kufundisha mahali hapa. Amina, amina. Basi tunaendelea na somo hili la kuza mahusiano yako na Mungu. Tega masikio yako kwa makini, usikilize kwa makini, na wewe unayetusikiliza kwenye mitandao ya kijamii kwa wakati huu, tega masikio yako vizuri kwa umakini upate kusikiliza ni nini Mungu anazungumza jioni ya leo. Tumekuwa tukijifunza neno la Mungu ya kwamba neno la Mungu ni maji. Tukaangalia siku ile ya Jumatano kwamba neno la Mungu linafananishwa na maji. Tukaona kazi ya maji ni kutakasa, ni kuosha, ni kusafisha. Lakini tukaona neno la Mungu ni kutia uhai kwenye viumbe hai. Tukaona kwamba miti na mimea na wanyama na kila kitu kinahitaji maji. Sasa bila maji maana yake uhai haupo tena. Lakini leo sasa tutakwenda kuangalia kitu kingine kwenye neno la Mungu, ya kwamba neno la Mungu ni taa. Kama unaandika leo, tuko kwenye kipengele kingine kinasema neno la Mungu ni nini? Ni taa. Kama kawaida tunajua na tunafahamu kazi ya taa ni nini. Taa kazi yake ni kutia nuru au kuweka mwanga mahali penye nini? Penye giza. Sasa neno la Mungu linafananishwa na taa. Maana yake nini? Kuna mahali pengine mtu unaweza ukapita, unaweza ukaishi, unaweza ukafika, hapana mwanga, akili yako inaona giza. Unaona mambo yako kama yametiwa giza, unaona maisha yako kama yametiwa giza, unaona kama mipango yako imetiwa giza. Sasa neno la Mungu unapolisoma linafanyika mwanga mahali penye giza. Amen. Lakini kazi nyingine ya taa ni kuweka mwangaza wakati wa usiku ili mtu afanye mambo kwa usahihi. Aidha kutembea, unapotembea gizani lazima uwe na tochi. Amen. Kwa nini unakuwa na tochi? Maana yake kuna mahali pengine unaweza usipaone ukakanyaga, aidha kuna shimo, aidha kuna mdudu au kuna kitu chochote chenye ncha kali, ukikanyaga kitakujeruhi. Sasa ni muhimu gizani kuwa na mwanga, kuwa na taa, kuwa na tochi. Sasa neno la Mungu linafanyika mwanga gizani ili ufanye mambo yako kiusahihi. Kumbe kwa kipengele hiki tunagundua kwamba kuna vitu mtu hawezi kuvifanya mpaka awe na neno la Mungu. Kuna vitu huwezi kuvifanya mpaka uwe na neno. Maana yake nje na neno la Mungu kuna vitu utavikosa. Sasa Mungu atashindwa kuzungumza na wewe, Mungu atashindwa kukumulikia au kukuangazia, kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kukumbusha yote aliyoyaamuru Mungu au Mungu ambayo anayaruhusu kwako. Maana yake kama ni kukumbusha, hawezi kukumbusha kitu ambacho hujawahi kukipitia. Maana yake kukumbushwa ni kitu kile ambacho umewahi kufanya nini? Kukipitia, umeshawahi kukifanya, umeshawahi kuwa nacho. Ndio hapo linapokuja ile kwamba Roho Mtakatifu atawakumbusha yote. Atawakumbusha yote nini? Aliyoamuru Mungu. Aliyoamuru Mungu ni nini? Ni neno la Mungu. Neno la Mungu na likae kwa wingi ndani.
Fungua tena kitabu kile cha Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa 19. Kama mtu amepata hapo asome, nisaidie kusoma. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni. Sikiliza, anaposema tuna neno la Mungu, tuna neno la nani? La Mungu ambalo hung'aa kama taa gizani. Tunapozungumza taa gizani, ulimwengu huu tunaoishi umejaa giza. Ulimwengu huu tunaoishi umejaa nini? Giza. Umejaa matatizo, umejaa changamoto nyingi. Anaposema nasi tuna neno lile ambalo sasa tumepewa kwa unabii, ambalo ni imara tena, tukiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, tunafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwetu. Maana yake nini? Tunapopita kwenye hii dunia iliyojaa misukosuko, iliyojaa changamoto, iliyojaa taabu, iliyojaa shida, iliyojaa masimango, iliyojaa magonjwa, iliyojaa kukataliwa, iliyojaa kukata tamaa, iliyojaa kudharauliwa, tunapoliangalia hili neno tunatembea kwa usahihi, maana inatumulikia mahali penye giza, sisi tunaona mwanga. Tunapokutana na magumu, neno la Mungu linatufanya tuweze kuyashinda yale magumu ambayo tunakutana nayo. Maana yake nini? Tunapokutana na magumu, tusipokuwa na neno la Mungu ndani, maana yake zile changamoto zina uwezo wa kutushinda na kutuweza kabisa. Mungu anamwambia Yoshua, uishike Torati, uitunze kama nilivyomuamuru Musa, na ndivyo utakavyofanikiwa sana. Anazungumza habari ya kushika maneno yake, kushika amri zake, kushika mausia yake, sheria. Neno la Mungu ni mausia ya Mungu, ni maneno ya Mungu, ni mazungumzo ya Mungu, ni amri za Mungu, ni maelekezo ya Mungu. Maana yake tunapolisoma neno la Mungu na kulishika neno la Mungu na kulitendea kazi, tunatembea kwenye mausia ya Mungu, tunatembea kwenye kanuni za Mungu, tunatembea kwenye njia za Mungu. Maana yake tuko salama. Kwa nini tuko salama? Linatumulikia. Kuna mahali pengine unaweza ukaona ni pagumu, hapawezekani, lakini unaposoma neno la Mungu unakutana na Wafilipi 4:13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Unapata nguvu ya kusonga mbele, unapata nguvu ya kupita mahali pasipopitika. Unaposoma neno la Mungu ukakuta mazingira waliopitia wana wa Israeli wanapotoka utumwani kwenda Kanani, utakuja kutiwa nguvu ambavyo Mungu alikuwa akiwatetea njiani, akiwashindia kila vita iliyoinuka mbele yao. Kuna sehemu nyingine walifika hawakuona njia, hawakuona, wakafika mahali wakakata tamaa, lakini Musa akakumbuka Mungu amesema nitakuwa pamoja na nani? Na wewe. Akalishika lile neno, akarudi kwa huyo Mungu ambaye amemwambia nitakuwa pamoja na wewe. Alipomuuliza Mungu akamwambia una nini? Una nini? Mungu anaanza kuachilia maelekezo, anaanza kuzungumza na Musa kupitia neno la Mungu. Mungu atazungumza na wewe. Kuna mambo mengine ni magumu, huwezi kuyaelewa hivi hivi na huwezi kuyashinda hivi hivi mpaka neno la Mungu limekaa ndani yako, mpaka umejifunza neno la Mungu. Kuna mambo mengine hauwezi kufanikiwa kwa maombi kabisa, lakini kwa neno la Mungu unaweza kufanikiwa. Na neno la Mungu linazungumzwa hapa kama taa, kwamba kuna mahali tunaona giza, kuna mahali tunapitia shida, kuna mahali tunapitia magumu, kuna mahali tunapita akili zetu zimefikia mwisho, zimegoma kufanya kazi. Tunapoingia kwenye neno la Mungu, neno la Mungu linatufafanulia, linatuonyesha njia. Pita hapa, pita hapa, pita hapa, usifanye hivi, fanya hivi, nenda hapa, tembea hivi, fanya hivi. Hapa sio mahali pa kukaa, mahali pa kuomba, sio mahali pa kulala, ni mahali pa kuamka. Hapa sio mahali pa kuimba, ni mahali pa kuomboleza. Hapa sio mahali pa kuomboleza, ni mahali pa kushangilia.
Kwa nini? Neno la Mungu limekaa kwa wingi ndani. Sasa Roho Mtakatifu hawezi kufanya kazi vizuri kama neno la Mungu aliko ndani. Na ndio maana wakati mwingine tumefanya makongamano ya ujazo wa Roho Mtakatifu na wewe umejaa Roho Mtakatifu siku hiyo, lakini Roho Mtakatifu hajaendelea kufanya kazi, amezimika. Unajua kwa nini amezimika? Hajapata chakula kinachomfanya aendelee kusurvive kwenye maisha yako. Neno la Mungu na maombi ndiye chakula cha Roho Mtakatifu. Na nilizungumza kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe, maana Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Roho ya kwako wewe ni wewe mwenyewe. Nilizungumza hivyo na nikasema hivi, wakati fulani mtu anapofariki tunasema Mama Joni ametuacha au Fred amefanya nini? Ametuacha, lakini mwili wake tunauona. Maana yake mimi halisia ni roho. Ni nini? Ni roho. Mimi halisia ni roho. Maana yake hapa leo nikifa mtasema hivi, mchungaji Devi ametutoka. Ijapokuwa mwili langu mnalibeba, na wengine wanalia wanalikumbatia, lakini wanasema umetutoka. Alafu mwingine amenishika na kunishika analia, anasema uko wapi? Rudi kwenye huko huko. Nimefanya nini? Nimeondoka. Sasa tunapozungumza habari ya Roho wa Mungu, ni Mungu mwenyewe. Chakula chake ni neno lake na maombi. Sasa tunapokuwa na neno la Mungu, maana yake Roho Mtakatifu anapata nguvu ndani yetu na kutukumbusha neno la Mungu pale tunapokutana na changamoto. Na nilikutolea mfano kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 4, mahali pale ambapo Yesu alikuwa kwenye maombi siku 40. Siku ngapi? Alikuwa kwenye maombi siku 40. Lakini pamoja na kuwa kwenye maombi siku 40, shetani hakumuogopa. Mwangalie jirani yako, mwambie pamoja na kwamba unaomba sana, shetani hakuogopi. Pamoja na kwamba unafunga sana, shetani hakuogopi. Na mifungo yako mikavu, shetani hakuogopi. Wewe nikwambie, iko hivi. Neno la Mungu lazima liendane na maombi. Ukipunguza kitu kimoja kati ya hawa watu wawili, hauwezi kufika popote. Yesu alipokuwa kwenye maombi siku 40, shetani alimuendea kwa neno. Kwa nini? Alimuendea kwa nini? Kwa neno. Akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe liwe nini? Mkate. Sasa maombi aliyokuwa nayo au upako aliyokuwa nao haukumfanya shetani asimsogelee na kuanza kushindana naye. Kilichompa nguvu ya kumshinda shetani ni lile neno lililokuwa linaishi ndani yake. Akaanza kumwambia, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, ila katika kila neno litakalo katika kinywa cha Bwana. Amen. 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 Akamwambia tena, angalia hii miliki yote hii unayoiona. Unaona? Si unajua wewe shetani kwamba mimi ndo natawala dunia hii? Maana nilishamnyang'anya Adamu wa kwanza mamlaka, nikashikilia mimi ulimwengu wote huu, mimi ndo na control. Sasa sikiliza, nisujudie, nitakupa miliki zote hizi. Zote nitakupa. Nitakupa majumba, nitakupa dhahabu, nitakupa pesa, nitakupa nini. Yesu akamwambia, sikiliza, imeandikwa. Imefanya nini? Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako tu, umwabudu yeye peke yake. Unaona? Akawa anarudi kwenye nini? Kwenye neno. Ameshika Torati, pamoja ya kwamba yeye mwenyewe ana asili ya kutoka mbinguni, lakini bado neno la Mungu kwenye mwili linamsaidia kumshinda shetani. Shetani akamchukua Yesu akampandisha kwenye kinara juu gorofani. Alafu akamwambia, sikiliza, wewe una upako wa siku 40, kama wewe ni mwana wa Mungu, jiachilie kutoka huku juu gorofani mpaka chini.
Maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakudake, usijikwae hata mguu wao. Yesu akamwambia hivi, sikiliza, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu. Hivi unanielewa? Maana yake nini? Upako wa kuomba tu hautoshei kumshinda shetani. Lazima neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Na ndio maana narudia tena, lazima uwe na Biblia yako. Lazima uwe na muda wa kusoma neno la Mungu. Usiwe na Biblia yako pambo. Hapana. Uwe na Biblia yako na neno la Mungu ulisome ili likae kwa wingi ndani. Mtu asije akafanya nini? Akakudanganya. Mtu asije akakushinda kwa maneno yake mengi. Ngoja sasa nikwambie kwa nini tunasema neno la Mungu ni taa. Kuna vitu unaweza ukaviona alafu usivielewe vizuri, lakini neno la Mungu unapolisoma likakufafanulia, likakupa mwanga na mwelekeo sahihi, na ukawa mtu wa imani sahihi. Kwa nini leo watu wanaondoka na kuingia kwenye imani potofu? Ni kwa sababu neno la Mungu halipo ndani. Hiyo ni kinga tosha, wala tauni haitakaribia katika hema yako, wala tauni haitakaribia katika hema yako. Lakini maneno haya chonde chonde ni kwa wale waamini, kwa sababu unaweza ukajichanganya alafu njia zako haziko vizuri na imani yako ya kusukumizwa. Unasema oh, wala tauni haitaingia katika hema yangu, wala tauni haitaingia katika hema yangu. Kama hauko sahihi, ni maneno matupu hayo. Haya mambo yanawahusu watu walio sahihi. Yaani ni sawasawa tu na lile neno la kusema hivi, mtabarikiwa mjini, mtabarikiwa mashambani, litabarikiwa kapu lako la kukandia nini unga, utabarikiwa uzao wa tumbo. Haya maneno hayapo kwa kila mtu. Lazima uangalie kwanza kwa nini yalizungumzwa. Yalizungumzwa kama ukitunza na kushika maagizo ya Mungu tu. Vinginevyo ni sawasawa na kushangilia timu ya Simba na Yanga mpaka kujinyoa. Wala hata hujawahi kulipwa mshahara, haijakuongezea damu, haikulipii kodi ya nyumba, haijakulipia mahari ya mke wako, haikusomeshei watoto. Lakini ukimkuta mtu anashangilia, tena usimsemee Simba yake wala Yanga yake. Na hapa simpo mashabiki. Mi bahati nzuri sinaga timu, mi zote itakayoshinda ndo yangu. Itakayoshinda hiyo hiyo ndo yangu, naishangilia siku hiyo, imefanya vizuri. Sasa neno la Mungu hili lazima liambatane na uhalisia wa maisha yako. Ulishike, ulitendee kazi. Amri za Mungu zikae ndani yako. Fanya vile Mungu anavyotaka, utaona Mungu akikutokea kwenye maisha yako na akifanya mambo makubwa. Lakini nje na ya hapo ni kuimba pambio. Hivi kwani mtu akiwa anachapa dhambi alafu akifa, siku ile amekufa, tumebeba jeneza lake tunaenda kuzika, tunaimba mbinguni kuna makao mazuri sana, mbinguni kuna hapo kuna majamaa yanavuta na yenyewe na bangi, mengine yamelewa kabisa. Kuna makao mazuri. Wanakuwaga na vurugu kwenye misiba, wanachangamka kweli. Hivi unafikiri sasa kwa sababu tumemwimbia hizo nyimbo huyu mtu aliyekufa kwao anapokelewa na Mungu? Anapokelewa. Sikiliza, neno la Mungu ili liwe halisia kwenye maisha yako lazima ulitendee kazi. Ili liwe taa kwenye maisha yako lazima ulitendee kazi. Ili liwe njia kwenye maisha yako lazima ulitendee kazi. Ili liwe maji kwenye maisha yako lazima ulitendee kazi. Nje ya hapo ni kuimba pambio zisizo na msingi. Tutamwona melemeta, tutamwona melemeta, melemeta. Yaani utaishia kuimba hapa hapa kama njia zako sio nzuri, haumuoni melemeta. Unanielewa? Unanielewa? Neno la Mungu ni mausia ya Mungu. Mausia ya Mungu yakikaa na wewe ndipo utakapofanikiwa sana. Lakini nje na kuyashika mausia na kutembea kwenye mausia hakuna mafanikio hapo. Ni kujisumbua, ni kujitaabisha bure. Halo, neno la Mungu ni upanga Bwana.
Amezungumza Mtume Paulo kwenye kitabu kile cha Waefeso 6 mstari wa 17. Hebu soma ule mstari mmoja wa 17, Efeso 6:17 pale. Efeso 6:17. Ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno. Maana yake neno la Mungu ni upanga. Tena sio upanga wa kawaida, ni upanga wa Roho. Tena sio upanga tu huu tuliouzoea ukatao kuwili. Tena upanga huu ni upanga wa moto. Maana yake neno la Mungu linapotembea na wewe, linapokuwa ndani yako kwenye ulimwengu wa roho, unatembea na upanga. Unaelewa kazi ya upanga? Kazi ya upanga ni kuchoma adui, ni kukata, kugawanya, si ndio? Ni kuchinja. Kazi hiyo ya upanga hiyo. Ukisoma Waefeso 6 kuanzia ule mstari wa 10, anazungumza pale Mtume Paulo anasema vaeni silaha zote za nani? Silaha zote za nani? Za Mungu. Maana yake nini? Usiache hata moja. Maana yake ukiiacha moja, kuna wakati mwingine inahitajika kutumika, alafu usipokuwa nayo, maana yake adui atakuweza. Na ndio maana utaona mtu anapoenda vitani, mwanajeshi anakuwa na silaha zote. Ana kisu, ana upanga, ana risasi, ana mabomu, sijui ana vitu gani, ana sijui ana vya kujikingia, sijui ngao, sijui ana kofia juu huku ambayo inamsaidia, kofia ngumu. Kwa nini anavaa hivi vyote? Kuna wakati mwingine hawezi kuhitaji upanga, kofia aliyovaa ile ngumu itamsaidia kukinga. Kuna wakati mwingine hahitaji bunduki, anahitaji bomu. Sasa hapa neno la Mungu linazungumzwa kwenye mstari huu wa 17, ni upanga wa Roho. Maana yake neno la Mungu ni la muhimu sana kwenye maisha yako. Kwenye ulimwengu wa roho kuna hii silaha ya neno la Mungu ni ya muhimu sana, kwa sababu kuna wakati mwingine hautakiwi kuomba, hautakiwi kufanya kitu kingine chochote, ni kusema neno imeandikwa. Full stop. Imeandikwa. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Imeandikwa, hakuna uchawi wala uganga kwenye nyumba ya Yakobo. Imeandikwa, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Imeandikwa, utakuwa kichwa wala sio mkia. Imeandikwa, popote utakapokanyaga nyayo zako nimekupa. Hey. Sikiliza, silaha mojawapo ya shetani kwa mtu aliyeokoka ni vitisho. Anakutishia, alafu wewe mwenyewe ndo unaingia kwenye 18. Na ndio maana siku zote Mungu alipowaita watumishi wake, silaha ya kwanza aliyowapa aliwaambia usiogope. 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 Sasa kama usomi neno la Mungu, huwezi kujua kwamba neno la Mungu linasema usiogope. Unapopita kwenye magumu, usiogope. Si neno limesema hata ujapopita kwenye maji mengi hayatakufanya nini? Kugarikisha. Ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti utatoka salama. Ujapopita kwenye moto hautateketea. Si neno la Mungu limesema? Sasa unaanzaje kulia? Yaani umeniacha Mungu. Yaani mimi Mungu. Yaani Mungu, unioni we? Unioni? Kuoni wapi? Anakuona. Ila tu usifanye nini? Usiogope. Unafikiri kina Danieli walikuwa watishiwi? Tunakutupa kwenye tundu la simba. Hivi unaonaje simba mwenyewe hujawahi kumuona? Unaonaje siku hiyo ukamuona, alafu mtu akakushika, anakubembesha, anataka kukutupia. Nywele zote zinaanza kuzunguka, zinacheza. Zinacheza. Kwa sababu simba mwenyewe anatisha. Sasa sio simba wa kawaida, wenye njaa kali. Umekataa kupiga magoti mbele ya mfalme, unaenda kwenye tundu la simba. Sasa ungekuwa wewe ungepiga tu. Make mke wako tu akikutishia au mume wako, ukienda kanisani na achana na wewe. Sasa mbona wewe hujaja kanisani?
Mke wangu, mume wangu, baba yangu, mama yangu, hujui neno la Mungu wewe. Unanitupa wapi? Kwenye tundu la simba? Ah, umo. Sawa. Ninamjua niliye naye. Mimi nitakuacha, utaniacha? Sawa. Kuanzia leo kwa sababu umeokoka sio mwanangu. Sawa. Mungu si ndio aliyenipa wewe? Na Mungu si ndio anaweza kuninyang'anya wewe? Mungu si ndio alinipa wazazi wangu? Na Mungu si ndio ana uwezo wa kuninyang'anya wazazi wangu? Na Mungu huyo si ndio amesema kwenye neno lake, apendaye baba au mama kuliko mimi anistahili? Si ndio huyo huyo amesema? Maana yake hata niking'ang'ania Mungu anaweza akaninyang'anya. Lakini ndugu zako wanaweza kukuacha, mpenzi wako anaweza kukuacha, rafiki yako anaweza kukuacha, mzazi wako anaweza kukuacha. Si wazazi wanapigaga hata nani, wanachinja katoto kamoja wapate hela. Huyu ana nyota nzuri huyu. Tuue William, wengine hao waende shule. Mke wako, mume wako huyo huyo unayemtetemekea hivi, anakupangia mipango, anataka akufanyie kafara ili apate hela. Anapata hela, anaolewa na mwanaume mwingine au na mke mwingine. Amenikataza kwenda kanisani, amenikataza. Jua neno la Mungu wewe. Neno la Mungu, jua neno la Mungu wewe. Likae kwa wingi ndani ili ukae salama. Nje na hapo usalama hakuna, haupo. Unatembea gizani tu. Bora niachwe na watu wote duniani, lakini sio niachwe na Mungu. Mungu anaweza kunifanyia marafiki wengi. Mungu anaweza kunifanyia wazazi wengi. Mungu anaweza kunifanyia utajiri mwingi, lakini sio nimwache Mungu kwa ajili ya kitu kingine. Kwa leo nitaishia hapa. Mungu akubariki. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani. Haya, kama hauna Biblia, kanue Biblia ya kwako. Tena usinunue pambo, uwe unasoma. Amen. Hebu kwa wakati huu funika macho yako pale ulipo, twende mbele za Bwana. Na wewe unayetusikiliza na kututazama kwenye mitandao ya kijamii, kwa leo tumefikia mwisho, tutaendelea kwa wakati mwingine. Saa hii na wakati huu tena, chukua muda wako na nafasi mahali pale ulipo, sogea mbele za Mungu, umwombe Mungu akupe hamu tena ya kulipenda neno la Mungu, ya kulisoma neno la Mungu na kulishika neno la Mungu. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo umezungumza nasi tena siku ya leo, ambalo umezungumza na mtoto wako wa kiume na wa kike ambaye yuko mahali hapa na yule anayetusikiliza na kututazama kwenye mitandao ya kijamii. Katika jina la Yesu Kristo, Jehova Shama, ninaomba mfalme wa wafalme, achilia hamu ndani ya mwanamke huyu, ndani ya mwanaume huyu, ndani ya kijana, ndani ya binti, hamu ya kusoma neno lako, hamu ya kulijua neno lako, hamu ya kutembea na neno lako, maana neno lako ni taa, maana neno lako ni upanga, maana neno lako ni mwanga, maana neno lako ni maji. Jehova, hata jangwani tutakapopita hatutaona kiu, hata jangwani tutakapopita hatutaona jua, hata gizani tutakapopita Bwana hatutaona giza, tutaona mwanga. Neno lako Bwana likafanye mwanga kwa mwanamke yule, likafanye mwanga kwa mwanaume yule, likafanye mwanga kwa kijana yule, likafanye mwanga kwa binti yule, likafanye mwanga kwa mtoto yule, katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote.